Makofi wapendwa.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni watu wawili hao, wewe na mimi.
These are two men, you and I.
Tumekuja hekaluni leo
We've come to the temple today.
ili ufikie mema ya Mungu na utoke hapa umebarikiwa.
For you to attain the goodness of God and leave this place blessed, it depends on how you do prayers.
Yategemea unaombaje, ni nyumbani kwako, ni mahali popote pale.
In your home, wherever you are.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi huyo akasema, Bwana ukitaka.
That is it. One said, Lord, if you will.
Maana yake huko ni kushuka chini, roho ya kutojihesabia haki, ya kujiona wewe umefika.
The meaning is lowering himself down. The spirit of not justifying yourself, feeling you've attained.
Akatoka pale ametakasika.
He left there cleansed.
Mmoja yeye anasema mimi si kama watu wengine, na roho hii huwa inakaa ndani ya roho ya Mkristo.
One says, like, I'm not like other people. And this spirit will stay in a Christian.
Ndio utaona wandugu wengi wamezimia roho,
That's why you'll see many brethren have fainted.
wako humu wengi wamezimia roho, utawaona wako mabobo, lakini ile morali ya kwanza na zile mbio za kwanza za kutumikia Mungu, za kupenda ndugu, utaona wamefifia.
They are right here, many fainted in their hearts. You will see them clapping, they find wonderful power. But the first morale they had, and the first race to serve God and loving brethren, they don't have anything more.
Maana walifanya hivyo, alafu akasimama hapo, akaona nastahili kuwa na mema yale, nastahili kuona wokovu hapa,
Because they did so and stood there. He thought, I deserve this. I deserve to see salvation here.
na hajui ya kwamba shetani naye yu macho, anapokuona umeshikamana kuendea la Mungu, naye anainua vita.
He doesn't know the devil too is sober. Whenever he sees you, he'll bring fight.
Hilo mjue hilo.
You should know that.
Anapoona umeshikamana na la Mungu, kutii mumeo, kupenda mkeo, shetani anainua vita.
Whenever he sees you beholding the word of God, being submissive to the husband, loving your wife, the devil will bring fights.
Ameona umeshikamana kumtumikia yeye kwa njia yoyote ile, anainua vita.
He has seen you cleaving, serving him in any way whatsoever. He'll bring fights.
Hapigi vita mtu bure.
He'll never give you space.
Wewe ambao umerelax tu, anapiga vita mwenye anakusudia kuendea la Mungu.
For you as relaxed, he'll fight one who was determined to walk in godly ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa unapoona hivyo, na wewe simama hata katika vita, hata katika uharibifu, kuendelea kutenda la Mungu, na huku usijihesabie haki.
So whenever you see that way, you too stand firm, even in battles, in destruction. Continue doing that of God and not justifying yourself.
Kwa nini uharibifu huu uje? Na kwa nini mabaya haya nipate?
Why should this destruction come? Why should this evil come upon me?
Na kwa nini kazi zangu ziharibike?
Why should my works be spoiled?
Usijihesabie haki.
Don't justify yourself.
Hivyo huwa wasema mimi si kama watu wengine, mbona nisione wokovu pale?
That's why you say, I'm not like other people. Why shouldn't I see salvation here?
Omba Bwana, ukitaka unitakase, najua mimi ni mwenye dhambi, hata uharibifu huu umekuja maishani mwangu, najua mimi si mwenye haki.
Pray, Lord, if you will make me clean. I know I'm a sinner. The destruction in my life, I know I'm not righteous.
Mungu nisamehe.
Lord, forgive me.
Hata huoni kitu, huoni dhambi, mwambie Bwana nisamehe, najua mimi ni mwenye dhambi, mawazo yangu si safi, mwendo wangu si safi, uniokoe,
You don't, when you don't see anything, tell the Lord, forgive me. I know I'm a sinner in my thoughts. I'm not clean, save me.
uniokoe, huku usiache kutenda haki.
Save me. Don't live doing righteousness.
Kesho utatoboa, utaona Mungu amefanya kazi.
Tomorrow will cross over. You will say God working.
Haleluya!
Hallelujah.